Habari zenu waandishi wa habari. Ndugu waandishi wa habari, karibuni. Sasa nataka nianze kutoa tuzo.
Samahani, kabla ya kuendelea nina swali kidogo.
Aja kubana, ushawahi chooni. Kimbelembele tu kama komwe. Aya, uliza hilo swali lako.
Mimi nitaka tu niulize hivi kwamba mbona hizi tuzo zako zimefika ghafla ghafla tu kama mwalisho?
Uwe mwandishi ubwabwa, kwani huo mwalisho huo unasababishwa na nini?
Mi sio mwandishi ubwabwa wewe. Alafu tu hilo nini mnasema mwalisho unasababishwa, kwani wewe hujui unasababishwa na tumbo likivurugwa?
Sasa wasanii wamevurugwa. Msanii toka amezaliwa hajawahi kupata tuzo. Wengine wanaogopa hata kustaafu kwa sababu hawana hata tuzo.
Kwa hiyo unawatengenezea njia ya wasanii wengine waweze kupata moyo wa kustaafu au unawapa tuzo tu ili wajisikie na wenyewe kama na wenyewe wasanii, kuwatoa zile aibu, au unatafuta kiki?
Au haya, mwenye swali mwingine kabla sijaendelea.
Ndio, ila mimi sina swali.
Sio swali tu, hata hela hauna. Haya, ulitaka kuongea nini?
Nitaka niulize hizo tuzo uliandaa wewe peke yako au uliandaa na mtu mwingine?
Nilikuwa tu na shemeji yenu tumelala. Baadaye tu nikakosa usingizi, nikasema ngoja tu nani hapa niandae tuzo.
Kumbe ulikuwa na shemeji yetu usiku. Sasa muliandaa, mlikuwa mmeshaanza kupanda mlima au mlikuwa bado?
Kwa kuongezea tu hapo, hivi mlivyopandisha mlima vipi, mlikuwa mmefika kileleni au hamkufika?
Ndo maswali gani hayo? Na wewe Manywele uliza maswali yanayoleta sensibilities.
Oh no.
Sijui ndo sensibility, sijui sensibility. Mtajua wenyewe hizo lugha sio za kwangu hizo. Eti we mwandishi mwenye manywele makubwa una undugu na Doto Magari? Sasa ngoja nikushauri, sio wewe tu na wengine ambao wananisikiliza. Yaani ukifuga rasta na hauna hela, manake wewe ni nani? Wewe ni mvuta bangi. Lakini ukiwa na hela manake wewe sio mvuta bangi. Tumeelewana? Vile vile na ukifuga manywele makubwa hauna hela, wewe ni kichaa. Lakini ukiwa na hela kama Doto Magari, wewe ni tajiri.
Uh-oh.
Kwa hiyo unamaanisha ndugu yetu hapa ni
Ni kimbelembele tu kama kitambi cha mstaafu. Okay, ngoja sasa tuanze kugawa tuzo. Oya, mbona hapa tuzo sio niliziweka hapa, mbona sizioni saizi? Nani amechukua? Oya, msiniletee ugawigai nitamaliza mtu yani da la la la. Oya, alichukua hapa rudishi chap. Unajua mimi nishawahi kufanyaga mafunzo kule Cuba kule mabondeni kule. Yaani
Oya, aliochukua basi arudishe. Mwanangu asije katupiga wote.
Wewe unaogopa nini? Unadhani atatufanya chochote? Huyo hawezi.
unasemaje wewe? Rudia tena nikutoe mfuko wako wa mbegu.
Da, sasa akinitoa na mimi mfuko wa mbegu inakuwaje? Hata mtoto mmoja sina.
Tuzo hizi hapo, angalia upande wa kulia kwako hapo chini.
Upande wa kulia. Okay, sawa sawa, nimeziona. Sasa hapo ndo tunaweza tukaendelea na kazi. Wewe unayenirekodi kwa kutumia simu wewe. Hiyo simu yenyewe fake hiyo, unataka nionekane mbaya mbaya machoni si ex zangu waanze kuna nini kufurahi huko. Wewe bodyguard, nilikwambiaje?
Uliniambia nikague kamera bosi, ila nilijisahau kidogo.
Chukua hiyo simu yake, futa hizo video zote, kama inakataa kufutika futika, kwanza ivunje vunje, alafu ukisha ivunja mlipe hela yake akanunue simu nyingine.